Mtu akasimama sawa sawa katika dini, hayo ndiyo matatizo makubwa ambayo watu wayaona wanaokaa na yeye. Yani mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyozungumzia hali ya akhir zaman ni kuwa itafikia wakati yule aliyeshikamana na dini yake kalqabidhi ala aljamra, ni kama mtu ameshika kaa la moto. Tasawar, mfano umeshika kaa la moto, ya imma uzuie lile kaa likuchome, litakuchoma, ama ulitupe. Sasa ni kuwa ubakie katika msimamo wako kisawasawa kwa subra na udhia utakaoipata, au uache misimamo ya sawasawa ya dini, basi uingie katika mujtamaa vile unavyotaka na we uende na wao. Ukikubali kuenda na wao, basi haina neno. Na watu hawapendi kumuona mtu amesimama sawa sawa, na ndiyo maana utaona watu wa batil daima watafuta njia yoyote kwa yule mtu wa haki wamtie dosari. Hii ni lazima iko hivyo. Kwa nini? Wataka wawe kama na hao wana nasibi ya tabia ya nani? Ya Mayahudi. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa, watamani. Na ndio maana utaona kama kwa mfano al-khurafiyin, ahlul bid'ah, utaona wale watu waambia sisi tuna bid'a, wao wenyewe wana lazima yani kuwe kuna bid'a pia kwa ahli sunna, lazima ni pia nyinyi mnao bid'a, yani tuko sawa. Hatuko sawa, hatuko sawa kabisa. Hakuna bid'a kwa watu wa sunna, na kama iko onyeshe hii bid'a, wataiwacha, hawezi kubaki nayo, wataiwacha maadamu ni uzushi katika dini. Sasa katika mujtama, ukisoma hadithi ya kisa cha Juraij al-Abid maarufa fi sahih, yule bwana katika Banu Israil alikuwa akifanya ibada, walikaa Banu Israil wakataja zile ibada anazozifanya Juraij. Mwanamke mmoja kahaba akasema, mimi niachieni, nitamleta kwenye grupu letu ile, kwa maana maneno yake kuwa nitamfitini, alafu mtakuja kumuona hakuna cha ibada wala nini, yani wataka awe kama wao, asiwe ni mtu wa ibada. Yule mwanamke akenda, na asli ya kisa ni kuwa siku moja Juraij alikuwa akiswali, akaja mama yake mzazi akamuita, ya Juraij, kisa maarufu tawila, ya Juraij, ya Juraij, yeye waswali. Akawa yasema ummi ya rabbi ummi wa salati, mamangu aniita na niko kwenye swala. Akaona aendelee na swala yake, mama yake akaondoka. Na hapa hili ni kosa alikuwa amelifanya Juraij, kwa sababu swala yake anayoswali ni ya sunna na kumuitikia mama ni wajib. Alikuwa avunje swala yake aende akamsikilize mamake, na hii ndiyo hukumu ya kisheria. Ikiwa waswali sunna mama yako akakuita, ile ni sunna, na kumuitikia mama yako nini? Ni wajib. Kwa hivyo wavunja swala yako maadamu si faradhi, waivunja ile swala, mwanzo msikilize mama asema nini. Ukishamaliza kukidhi haja yake ambayo ni wajib juu yako, ndio uende ukaswali sunna. Na hii ni fiqh muhimu sana ieleweke. Juraij siku ya pili akajiwa tena na mama yake, ya Juraij, na yeye yuko kwenye swala, mtu wa ibada, anasoma sehemu amejitenga yuwafanye ibada. Akasema tena ya rabbi ummi wa salati, akaona aitangulize swala, mama yake akaondoka. Mara ya tatu mama mzazi yuaja ya Juraij, Juraij afanya ibada juu, ya rabbi ummi wa salati, akaona atangulize swala yake, akaendelea na swala, akaendelea na swala. Mama yake akasema Allahumma la tumithu hatta turiyahu wujuha almumisat, sijifanye mtu wa ibada, ya rabbi usimfishe mpaka aone nyuso za makahaba huyu. Akamwapiza, na hii hatari sana kwa mzazi kumwapiza mtoto wake. Kweli Banu Israili alipozungumza, kahaba mmoja akajitolea kwa mimi nitawapotezea Juraij, na kweli akaenda. Akifika pale akafanya vituko vyake, we yule bwana hata habari naye hana, hata kumshughulikia. Pale pale chini ya Saumaa, kilikuwa juu kijumba chake hivi chini pale, yule kahaba akampata mchungaji mbuzi, Akafanya shughuli zake na yeye akabeba ujauzito. Kisha alivyobeba ujauzito kujifungua, aulizwa mtoto wa nani, asema huu mtoto ni wa nani? Wa Juraij. Mrongo tu ile ajifanya mtu wa ibada, huu mtoto wake. Walifurahi wewe, walifurahi Banu Israili, sema kumbe ajifanya mtu wa ibada. Wao wataka hivyo, ndio mujtamaa ulivyo. Huu ni mfano mzuri Mtume sallam ameueleza wa namna mujtamaa ulivyo. Mujtamaa wa watu waovu uko hivi, watamani mtu awe kama wao. Wakaenda mpaka kule wakamtoa, wakamtandika bwana, wakavunja na ile soma yake, mrongo tu ajifanya mtu wa ibada, kumbe wewe hivi na hivi na vile. Kuna nini jamani? Huyu mtoto wako, subirini. Mtoto wangu mimi wewe. Sasa akatawadha, akamwambia nipeni nafasi ni swali. Akaswali rak'atain. Alipomaliza kuswali akaja kwa yule mtoto, akamshika kwenye kitovu chake, akamwambia ya ghulam man abuka, ewe kijana babako wewe ni nani? Jamaa wamezunguka pale wasikiliza. Qala fulan arra'i, babangu ni yule mchungaji mbuzi fulani, ndio babangu yule. Wakasikia wote wale Banu Israili, msikia si mwanangu huyo. Oh, wakafurahi sasa, tuwageuka kambeba. Karamati al-awliya hizi za kikweli, si za masufi, hizi za kikweli, katika karamati al-awliya. Basi tutakujengea soma yako kwa dhahabu. Ambia mregesheni kile kile cha udongo changu, mlinivunjia, mregesheni basi. Alhashahid katika hili jambo ni kusema kuwa usitarajie katika mujtama unaoishi wewe kuwa utaishi na misimamo ya kisawasawa na watu watakwenda na wewe hivyo ulivyo. Kwa hivyo ule udhia utaupata kwa watu wa batil, na dhambi kubwa ulionao ni kuwa umeshikamana na dini yako. Hiyo ndio dhambi unayoipata. Kama qala ta'ala, yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum. Hii ndio dhambi, kwa sababu ya iman ndio mafanyio vitimbi vyote na udhia.